Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje we mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Leo ni siku nyingine tena tumekuwa blessed sana na mdau wa mazingira. Huyu ni kati ya vijana ambao wanahakikisha mazingira yanakuwa safi na bora kwa matumizi ya binadamu. Na tutaenda kupiga naye story, na kama bado hujasubscribe channel yetu fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata ma interview makali ambayo waga tunakuwekeaga hapo kila siku. Mambo vipi mwana?
Mambo safi, namshukuru Mungu. Mambo mazuri, niko na afya njema, nazidi kumshukuru Mungu.
Maisha yanaenda
Maisha yanaenda vizuri kabisa.
kabisa kabisa. Kwa umri wako si vijana wengi ambao wanapenda kujihusisha na mazingira. Kwa nini wewe ukaamua kujihusisha na mazingira direct?
Okay, cha kwanza tukizungumzia mazingira, tunaishi ndani ya mazingira, lakini pia kila kiumbe hai kipo ndani ya mazingira. Kwa mazingira tunayaishi, lakini lazima tuyapende. Kwa hiyo sio tu mimi, mtu yoyote anayeniangalia, Mtanzania yoyote, lakini binadamu yoyote lazima ayapende mazingira na ayatunze mazingira, sababu anaishi ndani ya mazingira, na ili aishi vizuri lazima awe na mazingira safi, mazingira salama, atakuwa na hewa nzuri na atapata oksijeni nzuri, kwa sababu tu ana mazingira mazuri na anayatunza.
Kuna mwingine ajui kabisa maana ya kutunza mazingira. Sasa kwa sababu wewe ni mtu ambaye kidogo umekuwa indipu kwa hayo maswala, una nini cha kumwambia mazingira ni nini na anatakiwa afanye nini ili mazingira pia yamtunze yeye?
Tukizungumzia ishu ya mazingira, tunazungumzia kitu kikubwa sana, yani kwa kujisemea vijana ni dubwana kubwa ambalo aliishi. Tukisema tulizungumzia saizi tunaweza tukafika hapa na wapi, yani hatujamaliza mazingira, kwa sababu mazingira ni chochote kinachotuzunguka ni mazingira, sawa. Lakini kitu ambacho napenda niwaeleweshe watu au nieleweshe jamii, sawa, jinsi gani tunaweza tukatunza mazingira. Kwanza, mazingira ni haya yanayokuzunguka hapa tulipo tayari mazingira, sawa. Kwa maana gani? Tuhakikishe tunaishi kwenye mazingira safi, sawa. Lakini nje ya mazingira safi tutunze vyanzo vya mazingira, sawa. Tunazungumzia misitu, sawa, mito, maziwa, bahari, sawa. Kwa maana gani tunawezaje kutunza hivyo vitu? Tusitupe taka ovyo, sawa. Zile chupa umekaa umeona nimekunywa maji nimetupa, haitakiwi. Takataka ovyo haitakiwi. Lakini vile vile kwa wenzetu binadamu ambao wanakuwa wanauelewa mdogo, lazima tuwape elimu kuhusiana na mazingira. Kwa lazima wapate elimu pia kutokana na mazingira. Elimu wanaipataje? Upo nyumbani, upo mtaani, hakikisha maji yako ukitiririsha kutoka kwenye mtaro yasiende kwa mwingine. Yatafutie sehemu nzuri, yanaweza katiririka yakatulia. Sawa. Maji machafu hakikisha yanatengewa eneo. Haya, tukizungumzia eneo mfano viwanda. Viwanda wana yale maji yanayotiririka kutoka viwandani, hakikisha wanayapa sehemu nzuri. Sawa, kwa maji yanatiririka yanaenda sehemu ambayo haiwezi kuathiri binadamu au makazi ya binadamu. Hapo tunatunza mazingira. Kwamba sio mtu uko kiwandani maji yanatiririka ovyo yanaathiri watu, sababu kuna watu wanaishi. Sawa, tunafahamu maisha ya Uswahilini, kuna watu wanaishi, lakini viwanda maji yanatiririsha ovyo, kitu ambacho sio kizuri. Tuangalie afya za wale binadamu ambao wanaishi mitaani. Kwa kama una kiwanda chako, hakikisha unatengenezea mifereji mizuri, una sehemu nzuri ya maji taka yanaenda yanatiririka, yametulia. Lakini vile vile ukiyatengenezea namna yale maji yakajisafisha, sababu kuna hizo namna unaweza kuitengeneza maji yakajisafisha yakatumika kwa matumizi mengine pia ya viumbe hai, yakawa masafi tu, hayawezi kuwa na athari. Lakini pia tuzungumzie mfano moshi. Moshi wa viwanda sometimes unaathiri sana afya za binadamu. Tunashindwa tu kuelewa. Na ndio maana unakuta kwa wenzetu nchi zilizoendelea viwanda vinakuwa mbali sana, sawa. Lakini basi hata sasa hivi watu ambao wapo kwenye viwanda wahakikishe moshi wao, waangalie muda ambao muda huu ni mzuri katika mazingira ya kufanya kazi zetu, kuproduce, yani kuzalisha, ili moshi usiwaathiri watu. Lakini hata hao viwanda hakikisha wanakuwa mbali kidogo ya binadamu au raia au wananchi, kuhakikisha kwamba moshi unaenda mbali zaidi. Lakini vile vile tuzungumzie hata watu wa kawaida, jamii. Kwenye jamii zetu tumezoea mtu unafua hapa au unaosha vyombo hapa, mwenzio yuko hapo unamwaga maji, kwa maana yake maji yanatoka kwako yanatiririka kwa mtu mwingine, ule pia ni uharibifu wa mazingira. Lakini pia tuwe na tabia na desturi nzuri ya kupanda miti.
Miti ni mizuri, maanake tukipanda miti itastawi, tutapata hewa nzuri, tutapata vivuli kwanza, lakini pia tutapata matunda, sawa, kwa hiyo tutapata oksijeni nzuri, tunaweza kuishi vizuri. Kwa hiyo yote tunazungumzia nini? Mazingira. Lakini pia hata magari, haya magari ambayo mabovu yanatoa sana moshi, sio mazuri kiafya. Hayo pia ni mazingira. Kwa ukizungumzia mazingira, ndugu yangu, unazungumzia uwanda mpana sana, na lazima tupate muda wa kuelimisha watu, kuzungumza na watu, kuwaelewesha mazingira yanakuwaje, kwa sababu mazingira ni kitu kikubwa sana. Lakini mazingira ndo tunayoyaishi. Yaani hata mimi hapa nilipo naona afya hii ni kwa sababu mazingira mazuri. Sawa.
Nakubali. Nadhani ni kukatishe kwa maana umeongea fact sana hapo mwanzo, lakini kuna mtu anajiuliza hivi huyu ni nani? Unajua ni mdau sawa wa mazingira na vitu kama hivyo, lakini mwanzo kujitambulisha kwa majina wanakuita nani?
Mimi kwa majina naitwa Godfrey Robert Mwimanzi, lakini mimi ni mwanamuziki wa Bongo Flava, najulikana kwa jina la Great. Yeah, naitwa Great na nafanya muziki wa Bongo Flava, nafanya zuku, lakini sometimes nafanya singeli. Na hata sasa hivi mfano issue ya mazingira, kwa kuwa nimekuwa ni mdau wa kuelimisha watu, nimetengeneza ushairi mzuri sana unazungumza mazingira, watu wawe tu tayari kuupokea.
Kuna namna ambavyo inaweza ikawa exclusive kwetu au katupa kionjo kidogo,
Yeah, ni kama mashairi tu nimeongea, kwa sababu tunajua kabisa unapozungumzia kitu cha kumuelimisha mtu zaidi, sawa, lazima uhakikishe unaongea ili aelewe vizuri. Yaani sikutaka ile mabiti sijui na nini kuimba, mtu anaweza ikampita sana. Kwa nimeona it's better nifanye kama ushairi, niwe naongea mtu anisikilize vizuri na anielewe vizuri.
tupe kidogo.
Okay, sawa. Tuzungumzie mfano ushairi, tuzungumzie swala la kelele. Aya, mfano kelele. Kelele za miziki zilizopigwa holela holela hupelekea kina mama wajawazito kujifungua watoto wasiokuwa na usikivu mzuri, yani viziwi, lakini vile vile kwa umri wa kupitiliza, yani wazee, huwaletea kifo zaidi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikizungumzia ushairi nimeongea vitu vingi viko deep. Kwa hiyo hadi kuvizungumza naona mtu yani natamani mtu apate muda wa kusikiliza ushairi, kwa sababu nimeongea vitu vikubwa sana.
Sasa mtu anataka sasa kufuatilia labda huo ushairi na nini, anajua bado hujauachia na vitu kama hivyo, na siku kiuachia anaupataje labda?
Kwanza kabla yote, huyu mtu kwanza natamani adili kwanza na BinaTv. Hii BinaTv ipo karibu na mimi sana, lakini pia ipo karibu na mazingira. Yaani ukizungumzia mazingira ya nchi, BinaTv inapambana sana kuhakikisha mazingira yanazungumzwa, watu wanapata elimu. Kwa hiyo miongoni mwa wadau wa mazingira, BinaTv inapambana sana. Yaani napenda kuisifu sana BinaTv, na mara nyingi inakuwa inatufuatilia, mara nyingi inapambana, inaelimisha watu, lakini mara nyingi inakuwepo kwenye vikao vya mazingira. Kwa ni BinaTv online. Kwanza akifika BinaTv online anakutana na huo ushairi direct. Lakini cha pili, hata nikiata kuachia video, manake lazima nitakwambia, nitakupa link, BinaTv wenyewe atakupa link, lakini mimi kama mimi utanifuatilia kwenye page yangu ya YouTube, unaenda kwa jina la Great, ukiandika tu Great bye bye, Great maumivu, lakini nitaipa kabisa Great mazingira. Ukiandika tu Great mazingira utakutana na ushairi mzuri na video nzuri, lakini soon video sijaachia rasmi, lakini utakutana na ushairi ule YouTube, lakini pia video nakaribia kuachia na ushairi mzuri sana na utapata kukufundisha.
Safi sana, hongera sana kwa hicho unachokifanya.
Okay, nashukuru sana.
Sasa mpaka sasa hivi unaona mabadiliko gani kwenye mazingira baada ya kuwa mnapambana kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa bora kwa ajili ya afya za binadamu?
Kwanza nasema napenda kumshukuru sana Mungu. Napenda kumshukuru Mungu, lakini pia serikali. Serikali naishukuru sana. Serikali imetia mkazo mkubwa sana. Yaani nikisema serikali, yani serikali yote. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kujisemea vijana siku hizi anaupiga mwingi sana. Yaani anapambana sana, lakini hata Wizara ya Mazingira, Mheshimiwa Philip Mpango, sawa, makamu wa marais, sawa, haya Mheshimiwa Suleiman Saidi Jafo ambaye ndo waziri wa muungano wa mazingira, anapambana sana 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 kuhakikisha watu wanapata elimu, watu wanajifunza, lakini pia ana wadau wake ambao wanapambana. Tupo sisi tunapambana kuhakikisha tunaelimisha watu kila kukicha, tunaelimisha jamii, tunapambana kwa namna gani kupitia nyimbo, kupitia ushairi, kupitia vikao, kupitia namna yoyote, ili mradi tu ujumbe ufike kwa watu waweze kutunza mazingira. Kwa kikubwa serikali iko moto sana. Yaani serikali inapambana sana kuhakikisha watu Mazingira wayatunze na waelewe na wapate elimu ya mazingira.
Safi sana. Mimi nikushukuru kwa muda wako mdau, na najua tumezungumza vitu vingi sana, na wewe ambao unatutazama nadhani kuna haja ya wewe kujua sasa uyatunze mazingira ili mazingira pia yakutunze. Cha mwisho ambacho umesema nikikutana na BinaTv lazima niwaambie watu wadau, pia mashabiki zako pia kwenye mziki na kitu ambacho uliishi kukizungumza.
Tuna kitu kimoja inabidi wananchi wakifahamu ambacho mimi napenda kukizungumza muda wote na kila mwananchi popote alipo aseme, naipenda nchi yangu, nayapenda mazingira yangu. Manake tunapanda miti na kutunza miti. Hilo tunalitaka wafahamu.
Au sio?
Yeah.
Mimi nikushukuru sana mdau.
Asante sana.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Asante sana. Mzia mazingira, na hapa tuko na mdau mwingine wa mazingira. Naye ataenda kutuambia anayajua vipi mazingira au ana nini cha kuzungumza kuhusu mazingira pia. Karibu sana mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, kwema kabisa.
Kwema. Au sio? Karibu sana BinaTv.
Nashukuru sana BinaTv.
Una nini cha kuzungumzia mazingira? Au mazingira unayajua kwa namna gani?
Nashukuru sana kupata nafasi japo ni muda mfupi, lakini maisha yetu sisi binadamu yanategemea mazingira tuliyonayo. Tunapoona uhai wetu unaendelea vizuri, ustawi wote unategemea na mazingira. Tunachokula, tunachovaa, tunachotumia, vyote vinatokana na mazingira. Na kikubwa katika mazingira ni sisi binadamu kufahamu kwamba sisi ndo wenye uwezo wa kutunza mazingira, ndo wenye uwezo wa kuyaharibu mazingira. Kwa hiyo tunao uamuzi sisi, na uamuzi sahihi ni kutunza mazingira, kwa sababu katika mazingira vitu vyote vinategemeana. Tunaposema vinategemeana, ina maana kunapokuwa na uoto wa asili, wako viumbe wanaoishi mle, ili waweze kustawi, ule uoto wa asili unatakiwa ubaki vile vile. Tukisha kubadilisha kwa kuuharibu, basi tumeharibu na maisha ya wale viumbe wanaoishi kwenye ule uoto wa asili. Na wale viumbe wakishaondoka, sisi sasa tunaanza kuwatafuta kule walikokimbilia. Tukikata miti kwa mfano, wale viumbe wanaoishi kwenye miti watapotea. Wale viumbe masalia yao, kinyesi chao na mabaki yoyote yale ndio yanayofanya ile misitu iendelee kuwepo. Kwa hiyo tunapoiharibu ile, tunakuwa tumeharibu na ule uoto wote. Kwa hiyo kitu kikubwa tunachoweza kufanya sisi binadamu, kwa kuwa maisha yetu yanategemea na mazingira, tushikamane wote, watu binafsi, mashirika ya umma na serikali, kulinda mali ya asili yetu, hasa misitu. Tunajua tunategemea mkaa, tunategemea mbao, tunategemea miti kufanya vitu vingi, lakini sasa tujaribu kutumia akili yetu kutafuta vitu mbadala. Badala ya mkaa tutumie nini? Badala ya kuni tutumie nini? Badala ya mbao tutumie nini? Kuna vyuma vingi vipo.
Umefikia kwenye kutumia nishati mbadala.
Ni sawa kabisa. Tunaposema nishati mbadala, ili kuweza kupika, ili kuweza kuendesha vyombo vyetu vya moto, ili kuweza kuyaendesha maisha ya kila siku. Mtu anayeishi kijijini kule, kabla sisi tunavyoishi leo, zamani babu zetu walikuwa wanatumia kuni na mkaa, lakini bado tumezaliwa tumekuta miti ipo. Kwa sababu gani? Wao walikuwa wakienda porini kutafuta kuni, wanatafuta miti iliyokauka imekufa yenyewe kiasili, ndio wanachukua. Miti mibichi wanaiacha. Lakini siku hizi tunakata miti mibichi tunaikausha. Sasa pale tunakosea. Na kibaya zaidi tunakosea kwa sababu tunapokata miti mibichi hatupandi miti mingine. Kwa sababu ukipanda miti mitano alafu ukakata mmoja au miwili, mitatu itabaki. Sasa angalau tungekuwa na huo mfumo ambao kuna wakati serikali yetu ilishawahi kutushauri, lakini sasa hivi tuamue maamuzi magumu. Bara letu sisi la Afrika ni sehemu mojawapo ambayo dunia inaitegemea sana kwa misitu iliyoko Afrika. Kwa hiyo mioshi inayotoka katika viwanda vikubwa inategemea sana bara la Afrika kuleta gesi ya oxygen. Sasa na sisi huko Afrika, kutokana na baadhi ya nchi na baadhi ya jamii kuwa fukara, tunalazimika sasa, hatuna njia nyingine, lazima tukate miti ili tuweze kuishi. Sasa lakini hatukumbuki kwamba kizazi kijacho kitakosa miti kabisa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kila mwanadamu anatakiwa afikirie ni kwamba lazima kutafuta njia nzuri. Tunayo gesi ya asili, Tunayo majiko ya umeme, tuna vitu kama hivyo. Tunaweza tukatumia hizo nyenzo, gesi ya asili, tukatumia umeme, na serikali zetu, mashirika ya umma na watu binafsi, tutafute mbinu nyingine nzuri zaidi. Hata tukilazimika kula vyakula kwa kuvikausha, tufanye hivyo ili tulinde misitu yetu.
Safi sana, safi sana mzee. Ningependa kukuuliza swali jingine hapo. Unahisi kwa maisha ambayo Watanzania wanayaishi wanaweza kuafford kununua hivyo vitu vingine ambavyo unavizungumza, let's say kama majiko ya gesi, jiko la umeme na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna nyumba nyingine vijijini hazina umeme. Unahisi hilo linawezekana kwa haraka kiasi hicho, au nini kifanyike sasa?
Binadamu anaishi kwa mazoea na mazingira. Mazingira yakimlazimisha binadamu kufanya jambo huwa anafanya. Sasa hivi tunazo simu za mkononi, lakini utagundua kwamba kila mwanadamu, kila Mtanzania tuseme, anayo simu ya mkononi, wale wanaoruhusiwa kutumia wenye miaka kuanzia 18 kwenda juu. Lakini tumelazimishwa na mazingira yaliyopo. Si kwamba ukikosa simu utaacha kuishi, utaishi, lakini kwa sababu ipo na wewe umeona umuhimu wake, basi unalazimika kuwa nayo. Hivyo sasa tukiona umuhimu huo huo kwa jiko la gesi, kununua gesi, kununua jiko la umeme, hautakosa. Kwa hiyo mamlaka zenye nguvu zijaribu kuweka hii kama sheria kwamba sasa ni kila mtu lazima atumie njia hii, kama zinavyokuja amri zingine, karantini, vaa barakoa, jifukize, fanya hivi na hivi, inakuwa tayari imetoa amri na kila mtu anaifuata. Lakini mtu ukimwambia yeye mwenyewe akae aamue, hawezi kuamua. Kwa hiyo mamlaka zetu zitumie nguvu hiyo kulinda misitu yetu.
Kabisa. Najua tumezungumza vitu vizuri na vitu vingi pia vya kuwafundisha watu na watu kuyatunza mazingira. Kuna yule sana amekutazama au alikuwa anakuangalia, anajiuliza huyu mzee ni mzee anaitwa nani? Ni mwenyeji wa wapi na vitu kama hivyo. Karibu sana mzee.
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Peter Prosper Mwimanzi, ni Mtanzania. Asili yangu natokea katika mkoa wa Rukwa na mkoa wa Tabora. Wazazi wangu wamechanganyika kidogo. Lakini kwa kifupi ni Mtanzania ambaye nimeishi, nimesoma na nimekulia na ninafanya kazi Tanzania,
Na ni mdau wa mazingira.
na ni mdau mkubwa wa mazingira. Na hapa nilipo kuna sehemu ambazo nimejaribu kuotesha miti ili kujaribu kusaidia dunia kuwa na uoto wa asili.
Hivyo nadhani nini kilikuchochea wewe kufanya hayo yote? Kwa nini ukuchagua sekta nyingine au kitu kingine cha kufanya tofauti na mazingira? Nini kilikusukuma?
Kikubwa kilichonisukuma ni baada ya kupitia majanga yanayoikuta dunia, kagundua kwamba kuna sehemu ambazo hata kama ukiamua kuotesha miti haioti. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kutembea, nimefika Arabuni, nimefika nchi zingine ambazo pia zina shida ya mazingira hayo. Sasa wale wenzetu wanajitahidi sana kufanya wanaloweza kwa gharama kubwa, lakini hali ya mazingira haiwaruhusu. Sasa sisi uwezo tunao na ardhi yetu ni rafiki, tunaweza kuotesha miti na ikaota. Hapo jirani tu Ethiopia, Somalia, mwaka mzima mvua hainyeshi, lakini sisi tuna mito, tuna ziwa, tuna bahari na miti ina uwezo wa kuota. Kwa hiyo sasa baada ya kuona kwamba ni namna gani mimi kama mimi naweza nikachangia kuiokoa dunia, ndio maana nikaona basi nihangaike na mazingira, niweze kutetea uoto wa asili, ikiwa sehemu mojawapo kama mchango wangu kuiokoa dunia.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.